Ambavyo mnaona tuko eneo la Sekei. Sekei ni mita chache kutoka barabara kuu iendayo Moshi hadi Dar es Salaam. Ni eneo ambalo ni maarufu kusema kweli, na barabara inayoenda juu inaenda sehemu ambayo inaitwa Arusha Waterfall. Ni sehemu nzuri, kwa hiyo tuko eneo hili. Tawi limefunguliwa hapa leo kama kawaida yetu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba popote pale wanasimba walipo tunawafikia, na ndio maana leo tumeweza kuwa Sekei, lakini tumefungua matawi ya namna hii sehemu mbalimbali, na hii ndo nguvu ya klabu yetu. Nguvu ya klabu yetu ni uimara wa matawi kama ambavyo mmeweza kusikia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kupitia uzinduzi wa tawi hili ambao uko sambamba na kuangalia mechi pamoja, inajenga mshikamano, umoja, upendo pamoja na amani. Kama ambavyo mmesikia kwamba sisi tunajihusisha, ni klabu ya mpira, lakini tunajihusisha na shughuli mbalimbali za kijamii. Kama ambavyo tumesema hapo awali kwamba tarehe 26 mwezi wa 4 tutakuwa pale hospitali ya Kaloleni kwa ajili ya kuweza kuchangia damu, kwa sababu sisi tunaamini katika undugu wa damu. Tutakuwa tuna jogging fupi, lakini tutakuwa tunahamasisha uchangiaji wa damu. Kwa hiyo mbali na kwamba tunashangilia klabu yetu, lakini tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Simba ni klabu ya mpira. Simba haijihusishi na itikadi yoyote ya vyama au itikadi za kidini, lakini wana Simba wana dini zao na wana vyama vyao. Kwa hiyo hii ni klabu ya mpira, ni klabu ambayo ni maarufu zaidi barani Afrika pamoja na duniani kwa ujumla, na ndio maana tumeweza kuyafanya haya kwa ukubwa wa klabu yetu. Lakini pia tunakuwa tuna shughuli mbalimbali za kutembelea makundi maalum ya kijamii kama vile wazee, wajane pamoja na watoto yatima.
Kuna matawi mengine ambayo tumesikia kwamba yatazinduliwa. Vipi, mmejipangaje kama mkoa?
Tunajipanga vizuri kwa sababu lengo ni kuwafikia wana Simba wote wa mkoa wa Arusha. Kwa pale ambapo tutakuwa tayari, nafikiri tutawapa taarifa na taarifa zitawafikia wana Simba wote Tanzania nzima pamoja na mkoa wa Arusha.